Diwani wa kata ya Themi jijini Arusha, Ndarapoi Lobora, ameiomba serikali ichukue hatua ya kuwakamata watu wote wanaosukuma au kuendesha viti mwendo vilivyobeba watu wenye ulemavu wenye nia ya kuombaomba msaada wa fedha na kadhalika, kwa madai kuwa kundi hilo la walemavu linalemazwa vibaya ili hali limetengewa mikopo katika halmashauri ya jiji hilo na walipaswa kuifuata na sio kuzungushwa mjini kuombaomba. Hii ni Gadi TV. Jina langu ni Teresia Alfred.
Naiomba serikali iwakamate watu wote wanaowasukuma walemavu kuombaomba, kwa sababu watu hawa wanaosukuma walemavu wana uwezo wa kufanya kazi na kusababisha walemavu wale wakaishi kama kweli wanawapenda. Lakini zaidi ya hapo, wale watu wachukuliwe hatua kama wahalifu wengine, kwa sababu nia yao sio nzuri na wanazidi kuwalemaza wale ambao kumbe wangeweza kuingia kwenye vikundi. Halmashauri inatoa mikopo kwa walemavu. Tena nataka tu nitoe mfano mmoja. Kwa kata ya Themi amepewa mlemavu bajaji yenye thamani ya milioni 8 na hela, na yeye hatakiwi kuwa na mtu mbadala ama mtu wa kumdhamini. Ni mwenyekiti wa mtaa, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ni kuidhinisha, anaenda halmashauri anapewa kile anachokitaka. Kwa hiyo ina maana kwamba tuwasaidie walemavu kwamba kuna fursa, kuna fedha zao ziko halmashauri zinachukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo mimi natamani walemavu hawa wawezeshwe, maana ni watu katika watu tuliokuwa nao katika nchi yetu.